Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nianze kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuzidi kuniamini, kunipa majukumu mengine ya kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Spika, pia nichukue fursa hii kushukuru kamati ya Maji na Mazingira pamoja na kamati ya Katiba na Sheria vile vile, ingawa leo ni kwa sababu tunazungumzia kamati ya Maji na Mazingira. Naomba kipekee nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Kiswaga na Mheshimiwa Makamo Mwenyekiti, Mheshimiwa Lupembe na wajumbe mahiri kabisa wa kamati hii ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti nimeweza kukutana nayo muda mfupi sana toka amepewa dhamana hii. Niseme naipongeza kwa sababu ni kamati kwa kweli ambayo inaonekana kwanza kuwa na ushirikiano mkubwa, lakini ni kamati ambayo ina maono sana na kutaka kuona mabadiliko ya kweli katika sekta ya mazingira nchini. Na Mheshimiwa Spika, katika kuthibitisha hayo ni kwamba wakati nilivyokwenda kwenye kikao cha kamati changu cha kwanza, waliweza kunipa ushauri mzuri sana pamoja na timu yetu ya wizara kwa ujumla wake, na leo nimedhihirisha hapa yale ambayo walikuwa wametushauri wameyarudia tena hapa na niseme tuliwaahidi kwamba tutafanya kazi kama ambavyo tumeahidi kwenye kamati. Naomba mbele yako Mheshimiwa Spika na mbele ya bunge hili tukufu niwaahidi kwamba yale yote ambayo wametushauri tutafanya kazi kama ambavyo tumeahidi na hakuna kitu kitabadilika. Kwa hiyo niseme kwa ufupi yale yote maoni ambayo yametolewa leo hapa kupitia taarifa ya kamati, lakini na michango mbalimbali ya waheshimiwa wabunge ikiwemo wajumbe wa kamati na wabunge wengine, ni kwamba tumeyapokea na tunakwenda kufanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, katika maoni mengi yaliyotolewa hapa yamejikita zaidi katika maeneo makubwa matatu. Naomba niyagusie kwa haraka haraka ili kuonesha kwamba tumedhamiria kama serikali kuweza kushughulika na hizo changamoto ambazo zungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo kubwa ambalo waheshimiwa wabunge wamelizungumza na kamati imewasilisha ni wanakerwa sana na jinsi ambavyo utaratibu wa mabadiliko ya sheria katika maeneo makubwa matatu. Moja ni eneo la Baraza la Mazingira NEMC. Wamezungumzia kwa sauti kubwa sana kuhusu umuhimu wa kutaka kulifanya baraza letu la mazingira NEMC kwa mamlaka. Hiyo ni hoja ambayo kwa kweli imesisitizwa sana hapa leo na ni hoja ambayo ya kipaumbele ya kamati. Lakini hoja nyingine ambayo wameizungumzia sana leo na wameizungumzia kipindi chote ambacho toka nimeweza kuelewa kamati hii na wabunge hapa ni juu ya umuhimu wa kutunga sheria ya uchumi wa buluu. Lakini hoja nyingine ambayo Mheshimiwa Spika wamezungumzia ni kuhusiana na namna ambavyo kituo chetu cha kaboni kitaweza kutambulika kisheria. Na Mheshimiwa Spika, wakati wamewasilisha hoja hizi mara ya kwanza nilipokutana nao, na mimi niliwaahidi kwamba nitazichukua kama ndio kipaumbele changu cha kwanza. Na kikweli tumefanya hivyo. Tumeshaandaa, nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba tumeshaandaa mpango kazi kabambe na toka siku ambayo tumetoka kwenye kamati na mpango ule kazi mpaka leo hii tunapozungumza hakuna kipengele ambacho hata kimoja hatujakitekeleza kama tulivyojipangia. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Lakini katika hili Mheshimiwa Spika, nataka nikupongeze sana wewe binafsi kwa sababu kulikuwa kuna mabadiliko ya sheria madogo ambayo yanahusu mabadiliko ya sheria ya mazingira ambayo yalishawasilishwa hapa bungeni na yalipangwa kuwasilishwa katika bunge hili tukufu. Na bahati mbaya mabadiliko haya madogo hayakuwa yamegusa kwa upana wake matarajio ya waheshimiwa wabunge. Lakini baada ya kazi ambayo tumeifanya kwa muda mfupi ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi maoni ya waheshimiwa wabunge, tuliona kuna mambo mengine ni vema tukayapenyeza kabisa sasa hivi bila kukiuka taratibu za kibunge. Mheshimiwa Spika, kwa mwongozo wako tunakushukuru sana, na leo hii tutaweza kukaa na kamati ya bunge kuipitisha ili waone seriousness yetu kama serikali kwamba hata yale mambo ambayo tumedhani hayahitaji kusubiri tuweze kuyawahisha kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana sana na tunaamini kwamba mpango wetu ambao tumejiwekea na dhamira yetu kama serikali ambayo inaizungumza hapa hadharani ya kuhakikisha haya mabadiliko yote makubwa ambayo waheshimiwa bunge wanataka katika maeneo haya matatu, ikiwezekana katika bunge lijalo Bila kukiuka taratibu zozote zingine zilizopo katika misingi ya uendeshaji wa bunge letu na kupitisha na serikalini, tuweze kupitisha na kukidhi matarajio ya Mheshimiwa Bunge. Naamini Mheshimiwa Spika, kwa jinsi ambavyo umetupa ushirikiano mkubwa katika kufikisha haya mabadiliko madogo na haya makubwa, utatusaidia kuweza kutimiza azma hiyo. Kwa yale ambayo yanahusu mamlaka yako, yanahusu mamlaka ya kiserikali, tutapeleka kwa mamlaka husika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla nimalizie kusema kwamba hoja hizi ni za msingi sana. Hoja za uchumi wa buluu, hoja za kituo cha kaboni, hoja za mamlaka ya mazingira, Baraza la Mazingira kwa NEMC, ni hoja zenye maslahi mapana ya taifa. Na zitasaidia sana kuleta mabadiliko makubwa sana hususan katika sekta za mazingira, lakini sekta mtambuka ya uchumi wa buluu ambayo inakwenda kuchangia kwa kiwango kikubwa mapato ya nchi hii na kuongeza katika mchango katika pato la taifa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa.